Poje? Mariam, nilikuwa na ni mtu wa maana sana kwangu. Kumbe huna akili hata kidogo. Kwa hiyo katika hii nyumba umeona ni nyumba ya kuhifadhi wazinzi, si ndio?
Mama, ungenipata dakika moja tu nikueleze, yule kijana ni rafiki yangu tu, mimi nimesoma naye.
Sina dakika wala sekunde. Shika, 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 chukua.
Mama.
Haya, beba. Beba.
Mama.
Wewe sikiliza nikwambie. Nyumba yangu sio ya kuhifadhia wazinzi. Sawa? Nimekuona kwa macho yangu mawili. Wewe.
Lakini mama.
Wewe beba. Beba, beba, beba. Nahisi unijui vizuri. Beba Mariam.
Mama.
Beba Mariam. Beba, beba ondoke. Mbwa wewe. Nilikuwa nataka nikujua niongee vipi na Matutu umrudishe mkononi mwako kwa upumbavu kama huo. Mariam ondoka, ondoka, sitaki ni kubwa wewe. Alafu unakuja unalialia unaniletea machozi ya uongo. Unaniigizia mimi mbwa wewe.
Zura.
Abe.
Hilo swala nitalifanyia kazi na kila kitu kitakaa sawa.
Kweli?
Yeah.
Mume.
Niambie.
Kwani nyumba ni ya Damam kweli?
Yeah, nyumba ni ya Mariam lakini kwa sasa ni mali yangu kwa sababu alinikabidhi mimi kila kitu na kuandika jina langu katika hati ya nyumba yake. Yes.
Sema una akili.
Si unajua katika kupambana mtoto wa kiume lazima nijiongeze. Yeah. Kwa hiyo usijali. Leo mimi na wewe, maana ile ni mali yetu mimi na wewe, usijali. Yeah.
Ni vizuri. Nikuulize swali tena?
Sawa, ruksa.
Unanipenda?
Sasa Zura, hilo ni swali la kuniuliza kweli? Nakupenda sana. Sana.
Kutoka moyoni kabisa.
Kutoka uvunguni kwenye moyo wangu.
Nilikuwa na ombi moja kwako.
Ombi gani?
Kwa nini nyumba tusiuze? Tukatafuta sehemu nyingine tukajenga. Sio kwa ubaya. Usinifikirie vibaya. Kwa sababu mimi nimechoka. Dada anapokuja kunisumbua, ananichosha, ananikera.
Zura, nakupenda sana. Na mimi nadhani tungeishi tu hapa hapa. Kwa sasa sidhani kama nitaliafiki hilo ambalo umeniomba.
Ah.
Yeah.
Wewe unipende wewe.
Nakupenda Zura, lakini sio kwa kuuza nyumba, kwa sababu unajua ukiuza nyumba kwa maisha sasa hivi mjini ya nyumba, hapana, hapana, hapana.
Yaani nisikilize basi, afu nielewe. Mimi sisemi eti tuuze kwa nia mbaya. Yaani tunapouza hapa tunatafuta eneo sehemu nyingine afu tunajenga nyumba nyingine. Nakuomba tafadhali.
Na hapana, hapana, hilo sijaliafiki.
Basi kumbe upo na mimi kwa ajili ya maslahi.
Unajua tunapouza nyumba Zura. Sasa mbona angalia pembeni mimi naongea na wewe? Kwa umekasirika. Zura mke wangu. Zura. Unajua mimi nakupenda sana. Na sipendi kukukwaza. Sawa, tutauza nyumba.
Ni kweli, lakini mimi sikuongelea kwa ubaya bwana.
Usijali, usijali.
Kwa mfano tukiuza nyumba hapa tunahamia wapi?
Nadhani wewe utachagua simu ambayo unahisi ni sahihi. Yeah. Mimi sina taabu.
Kukumbuka, kuna muda na kukumbuka, kuna muda na kukumbuka. Najaribu funua kitabu cha kumbukumbu ya penzi letu, jajabu naona thawabu, sioni dhambi, we mwana kwetu. Ulimaliza Taurati, Biblia, kwamba penzi utantunzia yangu maumivu, maumivu sikia, dereva kanifanya abiria, siti yangu washakalia.
Zura mke wangu.
Abe,
Basi naomba niruhusu mke wangu niwahi.
mume wangu, unaondokaje hata chakula hujala?
Yaani sasa nikianza kusubiria masuala ya chakula nitachelewa. Sasa ndege inaondoka saa 10. Sasa hizi ni saa 7 Zura. Rafiki zangu wote washafika airport. Mimi peke yangu ndo sijafika bado. Niruhusu mke wangu, nitakula huko huko.
Basi sawa.
Anaweka kishingo upande, tunaenda kupanda mandege yatakuja kutulipukia juu huko tufe. Kunjua nafsi nisafie nia mume wako. Ah.
Ah, nimeridhika.
Kweli. Nikirudi nikuletee zawadi gani?
Yote.
Ipi? Simu, saa, cheni, ipi?
Sawa.
Sawa. Sawa. Okay, sawa. Bye.
Matutu umeisha. Hivi ulidhani mimi mjinga kiasi hicho? Yaani ulidhani mimi ni mjinga sana? Sikia nikwambie, nimetumwa pesa. Nimekuja kutafuta pesa. Sasa umeisha. Lazima nitimize ahadi yangu. Mimi ndo Zura.
Umeona? Yaani kote huku ni kwako.
Yes. Sawa.
Tumejenga nyumba kisasa hii.
Naiona. Very house.
Wewe sio na mashaka ukaona kwamba labda kuna mtu atakuja kukusumbua. Hamna anayekusumbua.
Hakuna shaka.
Yaani kote mpaka kule mwisho kwenye teki.
Ndio.
Usipagawe na sijaweka vioo.
Sawa, hamna shaka.
Ile utakapoambia naweka.
Ndio.
Uhakika. Sasa sikiliza.
Yeah.
Yule pale yule ndio mmiliki wa mjengo, mama mjengo.
Yeah. Yeah.
Kwa sasa mambo yetu tunajua. Sio kwamba nani cheki ipo.
Yeah. Maliza ya. Overdose. Cheki ipo kama cheki.
Ile feki sipo.
Ipo, hakuna shaka yoyote.
Sasa umeona sasa?
Yeah.
Wewe mpaka kule kwenye tenki kule kote kwako kule.
Ndio.
Na hilo tenki na kuachia.
Sawa.
Wewe tumia tu kila kitu chako.
Gusa.
Basi ngoja tumalizane naye.
Sorry.
Sasa bibie chamuelekeza mpaka kule chini kote. Uelewa?
Ndio.
Mazingira yote kayakubali. Nyumba kaielewa. Sasa usimejipanga ndugu yangu?
Hakuna shaka nimejipanga, ndio maana nimefika hapa, hakuna sababu. Tuimaliza. Swala limeisha hili.
Sasa wewe unatulipa kwa mfumo gani? Keshi au benki?
Nitaacha cheki. Hakuna shaka yoyote.
Mambo ya kizungu hayo.
Ya wataalamu wale watamaliza kila kitu.
Sawa. Sasa bibie, nataka itazame kwanza hati ya nyumba apate uhakika, asija kaona labda sisi tunamletea longo longo. Kamata hii, soma, pitia.
Sasa wako uko vipi? Alivyoandikwa, yes.
Hiyo uhakika hiyo, yaani hapo mali ya kwako baba. Amesema anakupatia cheki. Ukatoe hela mwenyewe benki. Sawa? Basi mimi sina shaka sasa.
Yeah.
Nani hela yangu na mimi hapo inakuaje?
Hakuna shaka tutaonana mtaani.
Mtani vipi baba, nimalize hapa hapa bwana?
Okay. Subiri dakika 30 nyingi itakuwa shapo. Yeah.